Na nikidhania hapo hata ndipo pazuri pa kuanza kuwaelezea kuhusu the caravan itself, kwa sababu ninaona kuna wale hata washaanza kutuma SMS wanauliza anko, caravan inafika kwetu lini na sisi tunaweza kuwa aje part of the caravan itself. Kwa hivyo caravan inaanzia wapi, Apostle? Inaelekea mpaka wapi, na kama kuna kitu ambacho kitakuwa kinajumuika ndani ya caravan waweze kupata kujua asubuhi ya leo.
Yeah, asante. Ningependa kusema ya kwamba wakati tulikuwa tunapanga caravan last year, because hii ni mpango ya mwaka jana, tuliweza kuona vile ambavyo tunaweza kuomba kwanza kama vile tunafanya wiki hii, halafu tuzunguke taifa letu kila mahali tukijumuika pamoja na wachungaji na kanisa katika kila eneo tukiomba pamoja. Lakini wakati tulipoangalia msafara wetu wa magari na maroli, kuna sehemu tuliona itakuwa ni ngumu kuzifikia at the same time.
Okay. Okay.
So tukaweza kuseparate na tukasema 30 counties are reachable in the caravan.
Okay.
So hizo tukachora route ambayo utapitia na tuweze kuzifikia.
Okay.
And we are going to do that in 2 weeks. We are going to be on the road from Monday.
Yes.
But before I get there, pia zile kaunti 17 ambazo tuliona ya kwamba hatutaweza kwenda on the ground na magari yetu, tuliweza kupanga ourselves into small group in MBCI and the National Prayer Committee.
Yes.
Tukasema lazima tuende Mandera, the farthest places. Sehemu zingine tumekuwa tukilipia the group, tunawalipia ndege, wanaenda mpaka pale. Already tumeorganize na wachungaji na kanisa on the ground. So already out of the 17, we have covered 11.
Okay. Amen.
And we are going to cover the next 6 before the National Prayer Conference that is going to be from 12th to 18th of June. This will be the fourth annual prayer week and conference.
Amen. Amen.
So we are going to cover all of them.
Yes.
So even where the caravan haitaenda physically, already sisi tumeorganize kwenda physically, na wengine already wanajua tumeenda katika sehemu zao, and they will be ready now to come for the National Prayer Week. And even if they don't come that week of prayer, they will be praying with us.
Yes. Okay.
But hivi ndivyo caravan yetu itakavyoanza. Tutaanzia Nairobi on Monday tarehe 15.
Monday ijayo.
Monday ijayo.
Yes.
Na Monday ijayo tumeweza kuorganize pamoja na the county government of Nairobi.
Yes.
Tunashukuru kwa sababu ya the county governor, His Excellency Dr. Evans Kidero, ambaye atakuja pia, na tutakuwa pale City Hall Way.
Yes. Okay.
Tuliona ya kwamba tuianzie tu katikati ya mji, na itaanza mapema sana kwa sababu itaanza saa 11 asubuhi.
Katikati.
Ile maombi watu enda ya Morning Glory tutaifanyia hapo kwa barabara 5 a.m.
Yes. 5 a.m.
Kwa sababu Nairobians, I know they travel early because of traffic.
Yes. Oh yes.
So utakutana hapo 5 a.m. na ikienda kufikia saa 1 hivi ndio na sisi tusishikwe na jam, na tuko na trucks na tuko na magari nyingi. By around 7 a.m. the caravan is going to be flagged off.
Okay.
The governor is going to be there and also we'll be having
So kutakuwa na maombi pale mjini hapo City Hall Way from 5 to 7.
maombi ya kabisa kabisa.
Amen. Amen.
Watu wako pale wakiomba, na wengine msafara ikiondoka wapige shofar that we may tell God arise in our nation.
Amen.
Na pia tutakuwa na spiritual fathers, baba zetu wa imani ambao tunawaheshimu. We are foot soldiers, we are strong, and our spiritual fathers will also be coming there to release their blessing upon us as we traverse in the nation and also to flag off the caravan.
Amen. Yes. Okay.
So hapo ndio itakapoanzia.
Amen. So inaanzia mjini Nairobi, ikitoka mjini Nairobi inaelekea wapi?
Sasa tukitoka mjini Nairobi tutaenda mji wa Machakos.
Okay.
Na mji wa Machakos tutakuwa pale katika stadium entrance, kuna kiwanja pale Machakos.
Amen. Kabla upate kuendelea Apostle, nipate kusisitiza kwa yeyote yule ambaye anatazama, tafadhali sikiza eneo lako. Caravan itakuwa inafika siku ipi, saa ngapi, na watu watakuwa wanakongamana wapi, ndio isikupite. Kama sasa tukitoka mjini Nairobi, ushasikia Apostle ashagusia, tukitoka mjini Nairobi tunaingia Machakos. Tafadhali kama uko Machakos, make note. Uweze kujua ni wapi watu wanakutana saa ngapi, ndio isikupite. Caravan isiwe inakupita unaulizanga, by the way caravan hiyo ilipita huku kwetu, waambie ilipita last week, itakuwa si kitu kizuri. Ehe.
Yeah, kwa hivyo tukiondoka pale City Hall Way, unaona tumeondoka mapema sana saa 1.
Yes. Yes.
So by masaa ya saa 4 tutakuwa pale Machakos.
Na Machakos kuna uwanja huko hapo kwa stadium entrance. Already tumeorganize na wachungaji wa pale Machakos na tutaweza kufanya maombi pale, ibada ya masaa 2.
Ndio. Amen.
Yeah. Tukimaliza hapo katika mji wa Machakos, tutaondoka kwenda mji wa Makueni.
Okay.
Na mji wa Makueni tutakuwa pale Unoa Grounds.
Unoa Grounds.
Unoa Grounds. Wachungaji wa Makueni au wako sawa kabisa. Nimekuwa huko juzi, tulikuwa na mkutano wa zaidi ya wachungaji 100 na bishops.
Amen.
So ninajua ya kwamba they are already organized kutupokea pale Unoa Grounds. In fact hata wamesema hawatakaa Unoa Grounds, watakuja Machakos ndio tuondoke pamoja na wao tukienda katika mji wao.
Amen. Wow. Okay.
Baada ya kumaliza mji wa Makueni, tutaweza kuondoka na tutakuwa tumemaliza siku ya kwanza. Kwa hivyo siku ya kwanza ni hiyo Morning Glory ya Nairobi, then Machakos, then tufanye Unoa Grounds.
Okay. Okay. Okay.
Then tutaondoka tu hapo tuende tulale Voi, mji wa Voi.
Okay.
So Voi tukilala, tutafanya maombi asubuhi na wachungaji wa Voi.
Hii ni kuamkia sasa Jumanne.
Sasa hiyo ni tarehe 16, that is on Tuesday.
Yes.
But on the same day tutakuwa na one day of prayer ambayo itakuwa Mombasa.
Okay.
Mombasa tutakuwa mahali panaitwa Navnak Hall. Navnak iko pale, it is iko karibu na Sapphire Hotel,
Yes.
na bado pale ni karibu na railway station.
Okay.
So from 9 a.m. up to 5. Because we decided in the caravan it will not just be hit and learn.
Yes. No.
Tukasema there are places that are hot spots, especially we said all our cities will have a whole day of prayer.
Okay.
So we are going to have a whole day of prayer in Mombasa, in Nairobi, and in Kisumu.
Yes.
So Mombasa, we are going to be in Navnak Hall, and we are going to be there on 16th of May from 9 a.m. up to 5 a.m.
Amen.
So tukimaliza the whole day itaishia pale. Tunatamani turudi pale Voi, alafu tuweze kulala pale.
Okay.
Then tutatoka pale Voi mapema sana, that is on Wednesday, tufike masaa ya saa 6 tuwe mahali panaitwa Kitui.
Wednesday. Yes.
Na Kitui tutafanyia kwa bus stop, kuna kiwanja kiko pale, kwa sababu tunataka kuhusisha tu, sio tu Wakristo, tunataka kujua Wakenya wote tunawatangazia amani wakati wa uchaguzi, because it's also prayers of declaration.
Ndio.
The Bible says you shall declare a thing and it shall come to pass.
Amen.
We are going all over the nation making declaration of peace over our motherland Kenya, kwa sababu tunapenda taifa hili na hatungetaka turudi mahali tulikuwa 207.
Yes. Amen. Ni kweli. Amen.
So tukitoka pale, I think
Sasa pale ni Kitui katika bus stop.
katika bus stop hiyo ni tarehe 17, na hiyo itakuwa ni masaa ya saa 6 mpaka saa 8.
Ndio.
Tukimaliza Kitui tutaondoka tuende pale Mwingi, ambapo hapo ndipo ambapo tutalala siku ya pili.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Mwingi tutaweza kufanya hapo Mwingi tu kwa town, alafu hiyo maombi ya Mwingi tutaifanya jioni kuanzia masaa ya saa 10 alafu mpaka saa 12 tuweze kumalizia Mwingi.
Amen. Ndio. Hiyo ni siku ya Wednesday.
Saa hiyo ni siku ya Wednesday. Siku ya Thursday tutaondoka Mwingi mapema sana na tutaenda mpaka mji wa Garissa.
Ndio.
Yeah. Garissa tuko pale na ule tumewasiliana wachungaji, tumewasiliana na county commissioner mwenyewe amesema Garissa atahudhuria maombi haya.
Ndio. Amen.
So we are already set for Garissa,
Kwa hivyo kutoka Mwingi all the way mpaka Garissa.
all the way to Garissa.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni siku ya Thursday.
Hiyo ni siku ya Thursday.
Ndio.
Na siku ya Thursday tutafanya hayo maombi ya Garissa masaa ya asubuhi kuanzia saa 4, by saa 7 tuwe tumemaliza.
Ndio. Okay.
Unajua Garissa pia iko na joto sana, so by saa 7 tutakuwa tumemaliza mji wa Garissa.
Ndio. Ndio.
Then tutaondoka moja kwa moja tutaenda mpaka Embu.
Kutoka Garissa.
Moja kwa moja.
Ndio.
But you know, in this peace prayer caravan we have two trucks. So if one truck is already being used in one side, there is another one that has gone ahead.
Okay.
So even before we get to Embu town, there is already one of our trucks and one of our escorts wa kumoderate the meeting.
Ndio. Itakuwa ishapata kufika. Okay.
The MC already ako in the next station.
Ndio.
So already tutakuta mkutano wa Embu pale umeanza siku ya Thursday.
Umeanza.
Tufanye kuanzia, sisi tutafika 5 up to 7, lakini watakuwa wameanzia mapema kwa sababu wao wako on the ground.
Okay. Pale Garissa na Embu pale hatujataja ni wapi watu wanakongamana.
Oh yeah. Katika mji wa Garissa,
Ndio.
ninajua ya kwamba tuko kwa ACK grounds.
Okay.
Na katika mji wa Embu tutakuwa katika Embu Stadium.
Asante.
Yeah.
Kwa hivyo Embu, watu wa Embu wajitayarisha, ni siku ya Thursday tutakuwa katika stadium.
Yeah, tutakuwa katika stadium.
Okay.
Garissa tutakuwa ACK Grounds pale Garissa.
Okay. Okay.
Then tutaweza kulala katika mji wa Embu on Thursday, tuamukie on Friday.
Ehe. Ndio, ndio.
On Friday tutapitia pale Tharaka Nithi, that is pale Chuka. Tutafanya maombi ya asubuhi mapema, then we proceed to Meru.
Ndio.
Watu wa Meru walisema Nkubu ndio mahali pazuri pao pa kufanya mkutano.
Okay.
So tutakuwa tunafanyia mkutano wa Meru pale Nkubu Stadium, na ule mkutano utakuwa kuanzia masaa ya saa 3 mpaka saa 6.
Ndio. Ndio.
Tukimaliza Meru Nkubu Stadium that Friday, we'll also go to Isiolo Stadium. That is the maombi ya Isiolo pia tutakuwa tunayafanya kama lunch hour kuanzia saa 7 mpaka saa 9 hivi. Tutakuwa pale Isiolo Stadium.
Ndio.
Then hiyo Friday pia tutaenda kulala Nanyuki, na maombi ya Nanyuki tutayafanyia Kanu Grounds, mji wa Nanyuki.
Okay.
That is on Friday evening, tutakuwa pale Nanyuki.
Yes. Okay.
Then tuamukie on Saturday. Tukimaliza Nanyuki tunafikiria kulala Nyeri.
Okay.
Then tuamukie Nyeri. Watu wa Nyeri wanajua tumekuwa na wao last week ya kwamba tutakuwa pale asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6.
Ndio.
Tutakuwa tunafanyia Kamukunji Grounds.
Hiyo ni kuamkia Saturday, Jumamosi, ndio.
Then hiyo ni Saturday, yeah.
Ehe.
Then kutoka hapo tutapita Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga tutafanya pale masaa ya lunch hour kuanzia around saa 7 hivi mpaka saa 9 tuweze kumaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu baadaye hiyo Saturday tutamalizia kule Murang'a. Murang'a tutakuwa Mobi Grounds.
Mumbi Grounds.
Mobi Grounds, Murang'a.
Murang'a. Okay.
Saa Saturday jioni.
Saturday jioni. Ehe.
Na hiyo itakuwa imetusaidia tumemaliza msafara wetu wa kwanza.
Wiki.
Inaitwa first leg.
Kabla tupate kuingia katika second leg, kuna mahali ambapo nimesikia umegusia kwa ufupi ukasema ya kwamba kuna zile major towns ambazo tutakuwa tunaangazia, kutakuwa na mkutano ya the whole day. Katika mkutano ya the whole day ni nini ile specifically itakuwa inafanyika katika mkutano ule, na pia katika hizi mikutano ambazo zitakuwa zinapata kuendelea? Tumemaliza kuzungumzia the first leg, na naomba kama uko pale umepata kusikia eneo lako limetajwa, umepata kujua ni siku ipi na ni wapi na ni saa ngapi. Katika hizi miji ambazo tunapata kuingia, iwe ni asubuhi, iwe ni lunch time ama ni wakati wa jioni, katika hizi miji ni nini inafanyika hususan katika mkutano huo, wakati huo caravan inapata kuingia pale?
Nimesema mikutano ambao we have four major meetings. Moja tutaifanyia Mombasa, tutakuwa na hall day hapo Navnak Hall.
Ndio. Yes.
Na kile kitakachofanyika ni ya kwamba tutaenda na msafara wetu wa caravan tuzunguke mji wa Mombasa. Yeah, tukizunguka mji wa Mombasa that morning we land in Navnak Hall, mahali ambapo sasa watu watakuja tuweze kuomba kuanzia saa 3, saa 4, tuendelee mpaka saa 11.
Ndio.
The reason we are doing this is because cities have a bigger need than smaller towns. And this is a bigger need in case of anything. There are masses of people there. So we thought it's good we have more intensity in prayer in our cities. So tuseme kama ni Mombasa Navnak Hall, tuseme kama ni Kisumu tutakuwa katika Sitam Church, na Nairobi pia tutakuwa KICC grounds.
Ndio.
So hizo siku zote tatu, na pia the final one tutakuja kufanyia hapa Afraha Stadium ya kumalizia tarehe 28. Kuanzia hiyo itakuwa Jumapili, so it will be from 2 p.m.
Ndio.
we are going to be in Afraha Stadium, na hiyo ndio itakuwa tunaita peace celebration rally, because tumefanya caravan na tutakuja.
Amen.
Biblia inasema ukiomba uamini umepokea.
Tumezunguka Kenya nzima. Amen.
Tutakuwa tumeamini ya kwamba tumepokea amani ya wakati wetu wa uchaguzi, and we'll have a peace celebration rally here in Afraha Stadium.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Na katika hizi miji ndogo, wakati caravan inapata kufika pale, ni nini inafanyika hususan ndio mtu akiwa anajipanga kukuja awe anajua yale mambo ambayo yatakuwa yanaendelea pale? Najua ni wakati wa maombi, lakini ndio mtu afike pale, ile ambayo inafanyika on the ground kwa wakati huo ambao caravan inafika kabla iondoke, ni nini inapata kufanyika katika mji huo?
Katika kila mji kama vile nilivyosema tumepanga na wachungaji.
Ndio.
And The pastors on the ground are aware.
Okay.
In fact, most of them, they are the ones who are doing the organization. Even now, kuna watu wanakutana kupangia kaunti yao, kuona venue imelipiwa, mambo ya neema imesuluhishwa. We have also our finance team ambayo ina follow up mahali ambapo the people on the ground, they need support. We are also trying to give them the support.
Yes.
So tukifika pale, already wachungaji watakuwa pale na mkutano utakuwa umeanza. So sisi tutakuwa tunaingia pale. Katika caravan yetu tuko na magari nyingi. Tumetafuta kuwa na bishops na pastors ambao wako na gari nzuri ambazo zinaweza kutusaidia kusafiri katika huo mwendo wote wa wiki 2.
Ndio.
Na tutakuwa katika huo msafara, nimesema tutakuwa na trucks ambazo zimebeba equipment hizi kubwa.
Ndio.
Ya hizi ni trucks, nasema hizi marori za miguu 22.
Ndio.
So tukifika pale tuna land mahali ambapo tuko na ground ambao tunakutana.
Ndio.
We may continue using the system ambao walikuwa nayo kama it's good enough, but we are also having better systems ambazo zitakuwa kwa truck yetu ambayo itawork sasa kama platform. So tukifika pale already tuko na kitu tunaita spiritual mapping ambayo imekuwa ikifanywa from last year.
Ndio.
I think tomorrow, the same place you will be having Apostle Mwambili and Bishop Ileri.
Ndio.
We have done what we call spiritual mapping. So we know the need of every county.
Yes.
So ile maombi tutaomba Nairobi, sio maombi tutaomba Machakos, because we have identified the needs of a match.
Ndio.
There is the general prayer for peace.
Ndio.
There is a general prayer ambazo tunaweza kufanya every county.
Lakini kuna yale mambo yanafanyika.
We have identified. So when we get on the ground, there is a sharing of the word that is going to be brief, but there will also be a lineup of pastors and bishops who will be addressing in prayer different issues that are relevant to that county.
Kuna wawili watatu, Apostle, asubuhi ya leo nimeona wameniandikia, wanasema, "Uncle, caravan ikafika maeneo yangu ambayo ninapata kuishi mimi ama kanisa langu, ama ninaweza nikaingiaje katika MBCI ama katika caravan niweze kuwa wa kusaidia ama niweze kuwa a part of the caravan katika eneo langu?"
That is a good question. Ukijua huu msafara vile ambavyo unavyoenda, uncle, unaweza kusema, and that is what so many regions have organized, ya kwamba wanaweza kuturaki eneo fulani, watukaribishe katika kaunti yao na tuwe na wao mpaka tumalize ibada, halafu watu hand over to the next county, watuzidikishe mpaka waone wale wengine pia wametupokea, ama twende tufanye maombi in the next station na wao, halafu warudi watuachie hao, so that kando na wale ambao tunasafiri kila siku, because unajua pia katika hiyo hali ya kusafiri kuna mambo ya vyakula, kuna mambo ya accommodation.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Hatuwezi kusema ya kwamba kila mtu akiona caravan wewe fuata tu. Ikifika usiku tunaweza kuwa na changamoto, na sisi tayari tumepanga ya kwamba caravan ikifika hapa kuna watu kiasi fulani ambao wako katika msafara wanahitaji malazi, watalala wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wewe ambao tunafika kaunti yako unaweza tu kuturaki na unaweza tu pia kutuzidikisha, halafu karudi katika kaunti yako.
Amen. Wangetaka kuwa part of it. Kuna wale ambao ninajua wanataka kuwa a part of it. Wewe hutakuwa katika mkutano, lakini ungetaka kujua vile ambavyo unaweza ukaingilia kati kuweza kukua katika part of the Peace Caravan. Tutakuwa tunachukua nafasi pia ya kuweza kukueleza vile unaweza kuwa a part of it. Lakini Apostle, bado ninasema ni asante kuendelea kuwa pamoja nasi. Na nimeona kuna wawili watatu ambao wanaendelea kuuliza maswali ama wanauliza maswali kuambatana na Peace Caravan. Kuna mmoja ameuliza, West Pokot, je, iko ndani ya caravan?
Ya, kama vile nilikuwa nimeguzia nilikuwa nilisema ya kwamba kuna kaunti ambazo hatutaweza kuingia na caravan, lakini tunafanya mikutano ya vikundi vyetu, wanaenda pale na wanafanya mikutano na wachungaji.
Yes. Okay.
So West Pokot caravan haitaingia pale, but there will be a peace prayer rally ambayo inafanyika pale.
Amen.
Yeah.
Kuna mwingine anauliza, "Pastor, what is Peace Caravan? I don't understand. Mimi ni Rachel kutoka maeneo ya Mumias."
Asante Lecho. Peace Prayer Caravan ni kanisa linaondoka kufanya kampeni ya amani kwa njia ya kuombea taifa. Najua tunaomba katika makanisa yetu, tunaomba katika nyumba zetu, lakini kuanzia mwaka jana tukasema ya kwamba tuweze hata na sisi wanasiasa wetu wanapofanya kampeni ya kuweza kuchaguliwa, na sisi pia tuseme ya kwamba kama Wakenya Because this nation belongs to all of us.
Yes.
Tuweze kufanya kampeni ya kwamba if there is one thing we need, we need peace in this nation.
Amen.
And that is a message we want to send out there. That is a message we want to send even to our politicians, that they should give Kenyans a conducive environment to live their daily lives, even as they continue to pursue power and positions, watupatie peaceful environment.
Ndio. Ndio.
Na ndiposa unaona saa zingine kunakuwa na voter apathy, because watu wanaona ni kutumika tu tunatumika. Saa zingine wanasiasa pengine hawatujali, wakati kumetokea shida tumeenda kuishi katika hema, mambo kama yale. Kwa sababu wakati mwingi mwananchi wa kawaida ndiye anayeumia wakati kunakuwa na shida katika taifa.
Ndio.
So sisi kama wananchi wa kawaida pamoja na Wakenya wote tunataka kusema ya kwamba we need peace in this nation. Hata kama ni baada ya ni wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, hata uchaguzi unapoendelea, hatutaki kuona ya kwamba kuna watu wanapoteza maisha, kuna watu ambao wameumizwa.
Ndio.
Tunataka ya kwamba kampeni zitakazokuwa zinaendelea ziendelee kwa amani, na pia kuzungumzia watu ya kwamba wewe ni Mkenya, wewe ni Mkristo, kabla hujafika kuwa wa chama fulani, kabla hujafika kuwa wa kabila fulani, wewe ni Mkristo.
Amen. Ndio. Ndio.
Na kama wewe sio Mkristo, wewe ni Mkenya. Kwa hivyo sisi wote tunaweza kujumuika pamoja kwa amani. Kwa hivyo msafara wa amani ni kwenda maeneo tofauti tukitangaza amani.
Amen.
We are going making declarations of peace and also praying on the ground in every county.
Yes. Amen. Na ninapata kujua kwa kweli amejibiwa kwa swala hilo. Mwingine pale anasema, haya anko, ninafurahia sana asubuhi ya leo kumwona Apostle Kimani live katika kipindi. I thank God for him. Mwambie ninampenda sana na ninapenda messages zake. They are very powerful. May he live long.
Asanti, na inahitaji maombi yako zaidi.
Anaitwa Faith kutoka Nairobi. Faith, umepata?
Faith, Faith, karibu kwa Morning Glory pale City Hallway Monday.
Yes. Amen.
Uwe pamoja nasi tukiondoka.
Amen. Mwingine pale anasema, morning uncle, tafadhali niulizie Apostle anisaidie jinsi ya kuelewa kufunga na kuomba, hususan katika wakati huu tunapata kuingia katika kuombea taifa letu.
Asante sana. Anko, kuanzia last year tulianza kufanya kampeni ya 1 million intercessors. Na hawa 1 million intercessors tukasema ya kwamba kila Mkenya achukue siku moja kwa mwezi aombee taifa la Kenya. We have distributed hundreds of thousands of brochures ambazo ziko na prayer items ambazo kila moja anapaswa kuombea. Maybe if we get an opportunity, I will still come back and be able to share on the prayer points and people to commit themselves. Because I've said this, even the Peace Prayer Caravan is an event.
Okay.
The process continues.
Yes.
So tunahitaji watu ambao wanachukua, in fact kama hii maombi ni ya mwaka mzima, chukua siku moja kwa mwezi kuombea taifa. So kama ungependa kuhusika pia, take a day every month and pray for our nation, especially praying for peace and that this nation will continue to prosper in God's will.
Amen. Amen. Asante sana. Ya mwisho nitaangazia alafu turudi katika the second leg of the Peace Caravan.
Yeah.
Huyu anasema mimi ni Maslin kutoka Huruma, salimia Apostle sana, amekuwa baraka sana katika maisha yangu ya kiroho. Sielewi meaning ya hii dream. Okay. Wacha tu niangazie alafu unaweza maybe ukamfafanulia kwa sababu ni kando na mambo ya Peace Caravan.
Asante. Baadaye tunaweza kufanya hiyo na akapata ujumbe. Yeah.
Haya, kwa hivyo tutachukua nafasi ya kumalizia la hiyo. Haya, tukirudi katika the second leg of the Peace Caravan, tumemalizia, tumezunguka at least najua tumeingia mpaka upande wa Murang'a.
Asante.
Tumefika mpaka pale Murang'a, na tumemaliza wiki ya kwanza ya Peace Caravan ambayo ni next week hadi siku ya Saturday. Tukiingia katika wiki ya pili ya Peace Caravan, tutakuwa tunaanzia wapi tukielekea wapi?
Yeah, na pengine kwa sababu ya huyo dada ambaye ameuliza mambo ya ndoto, pengine nitakuja kutafuta siku moja nije na niongee mambo ya dreams.
Okay.
Because dreams are very very important to understand vile Mungu huwa anazungumzia mtu and how even to interpret dreams, because watu huwa wanapata ndoto na hawa
Okay. Is it okay ni tuiangazie?
sio saizi.
Okay.
Nimesema we can have yeah, kwa sababu ni kitu ambacho najua kwamba watu wengi, inahusu watu wengi, jinsi ya kupokea ndoto na jinsi ya kuzitafsiri, kuelewa hii ndoto inamaanisha nini na inapaswa kufanya nini.
Oh, tutapata nafasi. Okay. Ndio. Ndio. Amen.
Yeah. Lakini sasa, asante.
Amen. Tumekukaribisha na tunaomba urudi tena.
Asante.
Amen. Ehe.
I'll create time for that.
Amen.
Sasa ningependa tuangazie the second leg of the caravan.
Ndio.
Tutaanzia hapa kwetu Nakuru.
Ile ya kwanza tumemalizia Murang'a.
Ndio.
So the second leg itaanzia hapa kwetu Nakuru, na ninaomba watu wa Nakuru wajitokeze kwa wingi.
Amen.
Tutakuwa pale Kenyatta Avenue opposite Merika.
Ndio.
Tutakuwa na maombi ya Morning Glory kuanzia saa 12 mpaka saa 3.
Itakuwa ni siku ipi?
Itakuwa ni siku ya Monday, tarehe 22.
Okay. Okay.
So this Monday flagging off Nairobi.
Yes.
The second leg flagging off Nakuru on 22nd.
Yes. Amen.
So watu wetu wa Nakuru, tafadhali wacha tuweze kuja na kujumuika pamoja tunapoinua mikono yetu mbele za Bwana, tumwambie we need peace in our county, we need peace in our nation.
Yes. Amen.
So tukiondoka Nakuru tutaelekea mji wa Eldoret, na Eldoret tutakuwa pale County Hall Grounds.
Okay.
So watu wa Eldoret mnaweza kujiunga na sisi on 22nd kuanzia saa 6 mpaka saa 8 tutakuwa pale County Hall Grounds.
Amen.
Tukiondoka hapo siku hiyo tu ya Monday tutamalizia msafara wetu pale Kitale Stadium. Itakuwa kuanzia saa 10 jioni, alafu tumalizie saa 12.
Amen. Hiyo ni siku ya Monday.
So hiyo siku ya Monday in the second leg.
Okay. Okay.
Siku ya Tuesday tukiamka, tutakuwa pale Bungoma. Na Bungoma tutakuwa tunafanyia maombi yetu pale Posta Ground, na Posta Ground tutakuwa pale kuanzia saa 2 mpaka saa 4. So Posta Ground watu wa Bungoma tuweze kukutana pale. Najua tumekuwa pale juzi na MBCI Bungoma, na ninajua akina Bishop Netia chairman mahali pale wanapanga mambo sawasawa.
Amen.
Na baadaye siku hiyo ya Tuesday tutaenda Busia, na pale Busia tutakuwa kuanzia saa 6 mpaka saa 8 tutakuwa Busia Stadium. Busia Stadium. Alafu Tuesday tutamalizia Kakamega, na Kakamega tutafanya kuanzia saa 10 mpaka saa 12 pale. Although wachungaji wanaweza kuwa wameanza hata saa 9, lakini sisi tutafika pale saa 10 mpaka saa 12, na utakuwa Kakamega Approved School Grounds. Alafu siku ya Tuesday tutamalizia hapo.
Okay.
And then tutalala, msafara wetu tutalala pale Kakamega, tuamkie asubuhi.
Ndio.
Na asubuhi mapema tutapitia ya Wednesday, tutapitia mara upande wa Vihiga, kule Rwanda.
Ya Wednesday. Ndio.
Then midday tutaweza kwenda pale yeah. That same day hiyo ya 24th ambao msafara utakuwa unapitia Vihiga, baadaye upitie Siaya. Tutakuwa na mkutano wetu wa one day prayer rally unaendelea pale Sitam Church Kisumu.
Amen. Kisumu. Amen.
That is one day on 24th.
Yes.
So utakuwa pale Sitam on 24th, lakini asubuhi tutaweza kupitia Siaya na baadaye tuweze kuingia pale Kisumu, tuendelee na maombi the whole day.
Yes. Amen. Kwa hivyo siku ya Wednesday, tarehe 24 kutakuwa na mkutano pale Sitam Church Kisumu.
Yeah. Sitam Church Kisumu, a whole day kuanzia saa 3 mpaka saa 11 kabisa.
Itakuwa ni ya whole day. Amen. Amen. Kwa hivyo watu wa Kisumu mjitayarishe.
Tutakuwa tunainua kule mikono, tunaambia Bwana tupatie amani Kisumu yote.
Amen.
Hatutaki kuona maafa, hatutaki kuona uharibifu wa mali, na pia tunataka kuona Mungu akitupatia viongozi ambao wametoka ndani ya moyo wake, because the best for all of us Kenyans is that which comes from God.
Amen.
So this caravan is not for, this caravan is not against, this caravan we are praying the prayer of our Lord Jesus Christ. Let your will be done here in Kenya as it is in heaven.
Amen.
Yeah.
Amen.
So baadaye siku ya Wednesday, then siku ya Thursday tutaamkia pale Homa Bay.
So hiyo ni siku ya Wednesday. Ndio.
Homa Bay tutakuwa pale asubuhi pale kwa stadium ya Homa Bay, and then baadaye tutaweza kwenda pale Kisii midday, masaa ya saa 6 mpaka saa 8 tutakuwa pale PAG Kisii. PAG Kisii.
Kwa hivyo Thursday ni Homa Bay asubuhi.
Yeah. Asubuhi Homa Bay, then midday mchana tutafanya Kisii, and then the same Thursday jioni tutakuwa pale Kericho. Kericho tutakuwa tunafanyia Moi Gardens. So watu wa Kericho tafadhali Thursday 25 tukutane pale Moi Grounds.
Aha. Tarehe 25. Ndio.
Maombi yenu itakuwa masaa ya jioni baada ya kazi.
Oh, amen. Okay.
So itakuwa wakati mzuri wa kujumuika na watu wa Kericho. Then baadaye on Friday tutaanzia pale Bomet, na Bomet tutakuwa pale Bomet Stadium masaa ya asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Na baadaye tutaondoka twende Narok masaa ya midday kuanzia around saa 5:30 hivi mpaka saa 8 tutakuwa Narok Stadium. And tukitoka Narok Stadium tunataka kumaliza na watu wa Kiambu. Kiambu itakuwa saa 11 mpaka saa 1 jioni.
Siku ya Friday.
Siku ya Friday.
Kwa hivyo caravan itatoka Narok all the way mpaka Kiambu.
All the way mpaka Kiambu. Lakini kama vile nilisema, unajua hizi trucks ni mbili, kuna ingine inatangulia already kule wachungaji wanagoja already.
Ndio. Ndio.
Sisi hata kama we are 1 hour coming with the caravan, already people are on the ground, the service is going on.
Kwa hivyo yes.
So the service does not begin when the caravan lands in the city.
Amen. No.
The service has already begun and it's going on.
Amen. Amen.
Yeah.
Amen. Okay. Na kwa hivyo kutoka sasa pale Kiambu ndio tutarudi mjini Nairobi.
Tukimaliza Kiambu on Friday, sasa hapa unajua sasa tunaelekea ku climax msafara wetu.
Ndio.
So the climax is on 27. 27 is on a Saturday.
Okay.
That is when we are going to have a whole day of prayer. Tutakuwa na mega tent pale KICC.
KICC.
Hapo nje tu ya KICC ukija utaona hema kubwa ambapo utakuwa the whole day. Watu wote wa Nairobi tunawauliza ya kwamba mje tuweze kuombea muji wa Nairobi. Siku ya Saturday tarehe 27 kuanzia saa 3 mpaka saa 11 tutakuwa pale KICC grounds na mega tent.
Ndio. Amen. Siku ya Saturday.
Saturday.
Alafu nilisikia pia umegusa ya kwamba kutakuwa na sasa ile peace celebration ambayo itakuwa inafanyika Nakuru.
Aha. Sasa tukimaliza hiyo Saturday ya Nairobi tarehe 27, siku yetu ya mwisho ni tarehe 28.
Ndio.
Na ndio tutakuja hapa Nakuru Afraha Stadium Sunday.
Sunday. Yes.
Watu tuwaende makanisani mwao, alafu saa 8 tukutane Afraha Stadium, na ndio tutakuwa na Peace Celebration Rally.
Amen. Amen.
Tutakuwa tunasherehekea amani ambayo Mungu atatupatia katika taifa hili.
Amen. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani, tafadhali, najua umepata kusikia eneo lako limetajwa.
Yeah.
Kama hujasikia eneo lako limetajwa, Apostle alituambia hapo awali ya kwamba kuna wale ambao washaenda hapo mbele na wanapata kuendelea, either washaenda ama wanaenda, na maombi yanapata kuendelea katika maeneo yale. Lakini kama umesikia eneo lako limetajwa, tafadhali naomba ya kwamba umepata kumark date, umemark time, na ni wapi pia watu watakuwa wanakongamana ili uweze kuwa part of kuombea na kusimama na taifa lako la Kenya. Na kuna wale hapo, pole kukukatisha.
No, nilikuwa nataka kusema ya kwamba unajua sasa watu wengi ndio wanajaribu kudigest hii maneno. Lazima wajue pia MBCI TV itakuwa inaangazia hii Peace Prayer Caravan.
Yes.
Na kwa hivyo wanaweza kufuatilia, na pia ni vizuri wajue pia MBCI itakuwa live kila eneo, hata kama ni Morning Glory ya Nairobi, usipo attend on Monday, we angalia MBCI TV, utakuwa unaona ile event ya pale asubuhi.
Amen. Kwa hivyo caravan nzima kutoka siku ya Monday kuendelea hadi siku ya mwisho itakuwa inaangaziwa live.
Yeah. MBCI itakuwa inaangaziwa live, na pia tutaweza kuambia tukitoka hapa tunaenda wapi.
Amen.
So hii haitakuwa the last information.
Ndio.
This is going to be broken into different days, na kila siku watu watakuwa wanajulishwa. So there are going to be subsequent announcements ambazo zitakuwa zinakuja kusema kesho. Hata wewe katika program yako ya Sabalkheri unawaambia kesho ngojea msafara mahali fulani.
Ndio. Sabalkheri tutakuwa pia tunaangazia. Amen. Na pia kitu kizuri ambacho kinanifanya ninasikia ninajawa na amani zaidi ni kujua ya kwamba hata kama ulikuwa pale Mombasa, msafara ulikuwa Mombasa, umetoka Mombasa, umeenda maeneo ya Kitui, sio kumaanisha sasa wewe umemaliza kuomba ati kwa sababu uliomba Mombasa na msafara umetoka, umemaliza kazi, hata maombi hata sasa umefanya hivi.
Yeah.
Hapana. Ni kumaanisha ya kwamba katika stesheni ya MBCI msafara ukiendelea Kitui na vile watu wanaomba, ukitazama hata nao unapata nafasi ya kuendelea kuwashikilia hata na zaidi wakiwa pale Kitui, na wewe pia unaendelea kuomba zaidi kuhusu taifa lako la Kenya. Na inakuwa ni kitu ya maana kwako wewe kuchukua nafasi kuendelea kutazama stesheni ya MBCI, especially through the Peace Caravan, upate kuona vile itakuwa inapata kuendelea. Na kama uko pale mchungaji, najua kuna wale wako pale nyumbani wanasema maybe they will not be able to be part of the caravan, but they would want to still maybe support it. Kuna wale ambao wanatazama wanasema this sounds like a beautiful initiative. Hata sio labda ati kwa sababu hataweza kuwa, lakini already anahisi ya kwamba this is a really good initiative and I would like to support it, lakini hajui kama ni sawa ama si sawa. Maybe caravan yenyewe ishajitosheleza. Tusikie kutoka kwako mchungaji.
Kama vile nilikuwa nimesema nko mbeleni ya kwamba kile ambacho tunafanya sio kwamba saa hizi ndio tunaanza. Tumekuwa katika safari ya kuombea taifa letu kuanzia hata mwaka wa 2007 baada ya janga tulilokuwa nalo la vita baada ya uchaguzi.
Wengi walijumuika nami siku ya Jumapili hapa, hata nikiwaonyesha map tuliyopata ya Kenya tulipoenda pale Sachangwani, baada ya watu zaidi ya 100 kuchomeka na moto, tukaenda pale na kwa njia moja ama ile ingine Mungu akatupatia ujumbe kwa njia ya kuona jerrycan ambayo ilikuwa imechomeka na ikabakia tu sehemu ya map ya Kenya. Na ni kwangu mimi ni kama Mungu alikuwa anasema Kenya itapitia katika moto lakini haitachomeka kama wenye kuombea taifa hili hawatakoma kuliombea. Na kwa hivyo baada ya hapo tumechukua mzigo wa kuliombea taifa. Mimi personally nianza kuhusika na maombi ya taifa kuanzia mwaka wa 1997, uchaguzi wa 97 nilikuwa pale Nairobi. Uchaguzi wa 2002 nimehusika katika maombi ya taifa na tumeendelea kufanya hivyo. Tumeendelea kufanya dedication ya counties baada ya new constitution, na MBCI pia imekuwa ikitembea katika counties zetu zote. Zingine hatujaweza kuzifikia, zingine pengine tumeenda hata mara mbili, na zile hatujafikia ningetaka kusema ya kwamba we are still coming to your county with a mega tent kuweza kufanya maombi kwenu katika hiyo county ili Mungu aweze kuonekana. So kile ambacho ningetaka kusema ni ya kwamba kazi tunayofanya tunawajibika kama kanisa. Hatufanyi hii kazi kwa sababu ni mradi wa mtu yeyote. Tunafanya kazi kwa sababu this is what we are supposed to do. As politicians do their politicking, the church is supposed to be praying, because the Bible says, if my people who are called by my name, if they shall humble themselves and pray and forsake their wicked ways, then shall I hear from heaven and I will heal their land. So the healing of the land is not in the hands of the politicians. The healing of the land first comes from the church. Na wakati kanisa limeomba, hata Biblia Paul na command Timothy ya kwamba kanisa maombi ya kwanza ifanyiwe viongozi, ili sisi wote katika nchi tuweze kuishi katika amani na pia tuweze kuishi katika utauwa. Kwa hivyo huu ni wajibu wetu kama kanisa. Na kwa hivyo ikifika mambo ya kusupport, ningetaka kusema ya kwamba sisi tunasema kama Daudi wakati alienda kutoa dhabihu ili kusiwe na janga katika taifa, akafika kwa mtu ambaye anaitwa Arauna, akamwambia nitakupatia ndama na shamba na kuni na kila kitu. Naye Daudi akasema siwezi kumtolea Bwana dhabihu ambayo hainigharimu. So gharama ya huu msafara ni sisi kama kanisa tunagharimika. Makanisa tofauti, washirika tofauti, wafanyibiashara waliookoka, watu ambao they are patriotic Kenyans, they are supporting us to do what we are doing in the past, and this is a process. So mtu yote anakuwa akipenda kuhusika na kuweza kutuma support yake, anaweza kutumia paybill number ya MBCI ambao huwa tunatumia katika mikutano yetu yote ni 807101, na ukifika pale account unaweza andika ni Peace Caravan.
Ndio. Ndio.
Na kando na kutusupport kifedha, kuna jambo lingine la muhimu sana, tusupport na maombi yako.
Ndio. Amen.
Unapoomba, ombea caravan, na pia kando na kuombea caravan, tutazame na uone ya kwamba kuna watu wanapenda nchi hii na wanawajibika. Na wewe jiulize, naweza kuwajibika namna gani? Hata wewe binafsi anza kuombea kaunti yako, anza kuombea muji, anza kuchukua mzigo, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah 29 and verse 7 ya kwamba tuombee muji ili ukifanikiwa tufanikiwe, ukiwa na amani tuwe na amani. Kenya ikiwa na shida, sisi wote tutakuwa na shida. Kwa hivyo we are taking our responsibility as a church to be able to do prayers in the nation. So your support now is welcome for you to partake the blessing.
Ndio.
You know, it's an opportunity.
Ndio.
Many people see it as a burden. But to me, this is a great opportunity. When I am giving to earth the deliverance of my nation, I know God is not mocked. I'm going to eat the best of this land.
Amen.
My children will come to get the best jobs.
Amen.
Kwa sababu God is a rewarder.
That's true.
He is not a user. So when people see this kind of work, they will ask, oh, where can we get the money?
That's true.
But it's an opportunity. When political parties come together, they call their friends and their supporters. They raise money. So even us as a church, we are coming together and we are trying to do what we can to see that this is possible through the means and the resources that God has given to us. Kama ni zile magari Mungu ametupatia, ndizo tunazozitumia. Kama jana, katika hiyo maombi tunaendelea naye, tuliweza kuitisha watu ambao walio na uwezo wa kusupport, and people are supporting. We may not have enough, but we are people of faith.
Yes. Amen.
We have to hit the road on Monday. Na Mungu atatupata huko mbele tukiendelea.
Ndio.
So ukipenda kuhusika, tuombee.
Amen.
Ukipenda kusupport na your finances, paybill yetu ni 807101.
Ndio.
Andika account ni Peace Caravan.
Amen.
And God will bless you.
Amen. Kwa hivyo umepata kusikia, tafadhali kama uko pale na ungetaka nafasi nzuri ya kuweza kuwa a part of it, a part of this peace caravan, hata Apostle amepata kusema it is good for you. Ukiona initiative kama hii inapata kufanyika, unapata kuwa baraka katika initiative hii. And God is not mocked. He shall truly reward you. Kwa hivyo chukua nafasi. Blessings kama hizi ndio Biblia husema usiwache ikupite tafadhali. Chukua nafasi kama uko pale nyumbani ama popote ambapo ulipo, very simple, tafuta mahali unaweza ukapata kuandika. Paybill number ya MBCI ni 807101, 807101. Ukienda kwa account andika Peace Caravan, alafu chochote ambacho utaweza kuweka kama baraka itakuwa ni kwa mapenzi yako na Mungu atakutendea yako mema na atakubariki. Swala ambalo ningetaka pia tuweze kuangazia katika mambo ambayo yanapata kuendelea ikiwa ni mambo ya Peace Caravan. Kuna yule ambaye anatazama na kwake yeye atajiuliza ama anaweza akajiuliza, mbona niwache yale mambo mimi nimejipangia, yale mambo yanaendelea katika maisha yangu, kazi zangu, biashara yangu, shughuli yangu, niende katika mkutano huu ambao utakuwa unaingia eneo langu kwa hiyo siku niweze kuombea nchi yangu. Swala kama hilo mchungaji, unaweza ukaliaddress aje? Kwa sababu najua kuna wale ambao caravan itaingia na kwao itakuwa ni sio kitu kikubwa kia kufanya wawache shughuli zao waingie katika maombi.
Yeah, asante Anko. Watakuwa na ile tunaita business as usual. Na ningependa kusema ya kwamba kuna mambo mengi katika maisha haya ambayo tunafanya kwa sababu ya kutojua.
Yes. Mhm.
Kutojua inaweza kufanya ya kwamba hata unapoona maombi kama hii inapangwa, inakuja kwenu, yani you are not able to connect. And the Bible says my people perish because of lack of knowledge.
Mhm. Mhm.
Kutojua kunaweza kufanya ukose kuhusika na jambo ambalo pia wewe linakuhusu binafsi. Maybe mfano mzuri naweza kupatia ni ya kwamba kama mtu angekuja kwa shamba lako, amekuja kukusaidia kulima na wewe mwenyewe hauko pale, umwambie okay, oh, umekuja kunisaidia kulima shamba, wewe endelea, me I'm a bit busy today, sitaweza kuungana na wewe unapoendelea kunisaidia kulima shamba.
Mhm.
Itakuwa very awkward ama itaonekana ni kama sio wewe hauelewi ya kwamba mwenye anakuja kwako ni wewe anakuja kusaidia. Nasi tunapokuja katika kaunti yako, tunapoombea hili taifa, ni wewe tunayekusaidia kama Mkenya uwe na hali ambayo inaweza kusaidia kuendelea na biashara zako za kawaida, hali ya utulivu na hali ya amani. Na ukumbuke ya kwamba kando na amani, na hii ni ya muhimu sana nko, watu wengi wanafikiria kwamba peace is not the absence of war.
Mhm.
So even when we are moving around the country and we are praying for peace, peace is not the absence of war.
Yes.
Tunaweza kuwa hatuna vita, lakini umekaliwa na mfilisti wa umasikini, umekaliwa na mfilisti wa magonjwa, umekaliwa na mfilisti wa watoto wamepotea katika ulevi, umekaliwa na mfilisti wa ukahaba.
Mm. Mhm. Mhm. Amen. Mm.
Maisha yako bado yako na vita. Kwa hivyo tunapoenda kutangaza amani, amani ya Mungu, it's beyond the absence of war.
Mm. Mm. Yes.
The peace of God is beyond the absence of war.
Yes.
Ni ile hali ambayo tunapoomba amani, ni ile hali watu wanaweza kujimudu katika maisha, watu wakombolewe na nguvu za giza, magonjwa, hali za kuwafinyilia katika maisha.
Mm. Amen.
Watu wasione ya kwamba kutangaza amani tunatangaza tu kwa sababu ya uchaguzi na saa mtu anajiuliza na hakuna vita, kwa nini usumbufu wote? Nataka nikwambia kwamba maisha yako siku ya leo yanaweza kuwa na vita vikali ambavyo unahitaji amani ya Mungu.
Mm. Mm.
So ningekuomba uhusike, kwa sababu katika mkutano tunapotembea, tunapotangaza baraka na ushindi, Mungu ako na uwezo wa kubariki kazi ya mikono yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu ako na uwezo wa kukomboa jamii yako, hata wengine watapona.
Ndio.
Imagine nimesema kuna mamia ya watu saizi wamejinyima chakula, wanaomba na kufunga.
Mm. Mm.
So ninaamini msafara huu tutatembea na uwepo na nguvu za Mungu, na kila mahali tutakapopita kutakuwa na neema itakayoachiliwa, baraka zitakazoachiliwa, ushindi, ukombozi, uponyaji.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Na inaweza kuwa pia ni wakati wako wa kuja na kuweza kupokea baraka yako.
Amen. Naona wengi ni wale ambao wanachukua nafasi ya kutuandikia katika kipindi. Wengi ni wale wanasema wanafurahia kukuona tena sana asubuhi hii ya leo katika Sabalkheri katika stesheni ya MBCI.
Asante.
Lakini kuna maswali zinapata kuingia mbili tatu. Moja anapata kusema Uncle praise God. Nafurahia sana kumuona Apostle Kimani katika kipindi hapo. Tafadhali mwambie atugusie tu kwa ufupi kuhusu ndoto. Amerudi katika ile. Lakini Apostle amesema kuna siku ambapo tutatangaza na mapema ya kwamba Apostle anakuja aweze kuangazia kuhusu mambo ya ndoto na kuweza kutafsiri mambo ya ndoto na kuweza kujua hii ndoto inamaanisha nini. Nikidhani itakuwa ni kitu kizuri, lakini nimeona pia naye amepata kugusia swala hilo. Mwingine pale anasema anaitwa Sami kutoka Mombasa, caravan ya Mombasa, anauliza itakuwa ni lini? Tushapata kusema itakuwa ni
Tarehe 16 na tutakuwa pale NAC Hall karibu na Sapphire Hotel pale kwa railway station, na itakuwa ni tarehe 16 kuanzia saa 3 mpaka saa 11.
Yes. Mimi ni Priscilla Akai Lodwar. Caravan inakuja lini?
Lodwar nimesema ya kwamba hatutaweza kufika na msafara wenyewe, lakini tutakuja pale kufanya peace prayer rally katika mji wenu wa Lodwar.
Na ni kama watu wanapata kuingia wakati ambapo tumeangazia mahali mkutano utakuwa, mahali caravan itakuwa inapata kupitia, kwa sababu naona wengi ni wale wanaendelea tu kuuliza. Mwingine anauliza, tafadhali Apostle, Kisumu na Siaya umesema itakuwa ni siku ya lini? Endelea tu kutazama stesheni ya MBCI. Najua tutakuwa tunaendelea kuangazia zaidi katika stesheni hii. Siku fulani tutakuwa maeneo fulani. Tutakuwa pia tumesema caravan hii itakuwa inaendelea live ama inatendeka live katika stesheni ya MBCI kutoka siku ya Monday. Itakuwa inapata kukua flagged off kutoka mjini Nairobi pale kutokana na maombi tumesema katika City Hallway, na kutoka pale itakuwa ni live kuendelea hadi siku ya mwisho ambayo itakuwa inapata kufanyika hapa mjini Nakuru, wakati tutakuwa na ile peace celebration rally. Kwa hivyo chukua nafasi tafadhali, fuatizia haya yote yatakuwa yanafanyika live hata unapoendelea kutazama Sabalkheri. Why am I forgetting my own program? Hata unapoendelea kutazama Sabalkheri, hapo tutakuwa tunachukua nafasi ya kuendelea kukuupdate mahali mkutano upo, mahali caravan iko, na wakitoka hapo wanaelekea wapi. In fact, tutachukua hiyo jukumu mwenzangu Maureen na mimi kuhakikisha kwamba unaendelea kupata kujua caravan iko maeneo fulani, ikitoka hapo inakuja maeneo fulani, ili uweze kuwa uko gangari na kupata kujua.
Na pengine anko pia tunaweza kuomba kitengo chetu cha habari, wanaweza kuchukua information yote na wanaweza kuiscroll pale chini, maandishi yanapita kila wakati ama wakati fulani kwa siku, ambapo inakuelezea Kisumu caravan itakuwa wapi wakati gani.
Yes.
So tutafuatiliza haya maneno mpaka uweze kupata wakati unakuja katika kaunti yako.
Yes. SMS mbili hivi alafu tupate kuchukua nafasi ya kukabidhi wale ambao wanatazama katika maombi na vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia hii nafasi tuweze kuangazia kuhusu caravan na vile vile kuendelea kukukaribisha katika mkutano huo. SMS moja hapa inasema, mimi ni shabiki mgeni tangu Tuesday. Tangu Tuesday I wake up thinking about Uncle and Maureen. Hii kipindi ni ya baraka tena sana, na leo ninabarikiwa zaidi kuona Apostle ako pamoja nawe Uncle. Ni Grace kutoka maeneo ya Nyahururu. Asante sana Grace, God bless you. Alafu kuna mwingine pale anasema, hi, how can I be a part of the caravan? Apostle, may God bless you. May God bless you. Your messages are ever inspiring to me. Every day I get to watch them on MBCI.
Asante, tunashukuru Mungu.
Amen. Alafu anasema, I have through your messages I have grown spiritually, but I would also want you to pray because I have a growth in my body and it is very painful. Huyu ni Ann anasema, may God bless you.
Yeah, and we are going to pray together before the end of the program.
Amen. Lakini kwa huyu ambaye nimeona amepata kuandika na anauliza, how can I be a part of the caravan? Apostle ashapata kutuambia hapa katika kipindi ya kwamba the simplest of way ni wewe number one kuwa part of it ikiwa katika eneo lako. Ya pili ni wewe kuendelea kuombea msafara huu, kuiweka katika maombi, kwa sababu hata unapoona inapata kuendelea, sio kumaanisha behind the scenes hakuna watu ambao wanapata kujikakamua kuhakikisha kwamba hii Peace Caravan haipati kufanyika vile ambavyo wangetaka kuona inafanyika na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe kuwakabidhi zaidi na kusimama nao zaidi katika maombi inakuwa ni kitu ya maana tena sana. Na hata kama uko pale na ungetaka kuwa support katika hii caravan, unataka kueat the good of the land, kwa sababu ulisimama na hawa ambao walipata kuchukua nafasi ya kuweka nchi Yetu katika maombi. Unaweza ukafanya vile in a very simple way. MBCI wako na paybill number ni 807101, 807101, na ukienda pale katika paybill number uweke hiyo namba katika account, andika Peace Caravan, alafu chochote ambacho kitakupendeza tuma pale, utakuwa umechukua initiative ya kuwa support hata na zaidi wa go the extra mile katika hii Peace Caravan. Nikidhania huyo Ann na wengine wengi ambao hawajachukua nafasi ya kuandika ama wale ambao wameandika na hatujapata nafasi ya kuweza kusoma, tunaweza tukawakabidhi katika maombi tukipata kumalizia katika mazungumzo haya kuhusu Peace Caravan. Yes.
Asante sana anko.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa nafasi ambayo tumepata, na inaamini ya kwamba tutaendelea kupata nafasi nyingi zaidi ya kujumuika pamoja na watazamaji wetu wa MBCI TV.
Amen. Yes. Amen. Amen. Ndio.
Ningependa kumaliza kwa kusema ya kwamba I believe in the power of prayer.
Amen.
And there are so many people who don't believe in the power of prayer. Na kuna watu wengi wako na shida, na kuna watu wengi they are limited in their lives because they have never known how to involve God in their lives. Na ningetaka kuambia kwamba it's very very important for you to know how to involve God in your life. Ni quote tu mstari moja wa Biblia tukimaliza. In the book of Matthew 15 and verse 13, Biblia inasema ya kwamba kila pando ambalo Baba hakulipanda litang'olewa na mizizi. Hii inakwambia kwamba kuna mambo ambayo sio Mungu ameyapanda. Kama vile Ana ametuzungumzia, akasema yeye ako na growth katika maisha yake. There is no way you can tell me that is a doing of the Lord. That is a work of the enemy. He comes to steal, to kill and to destroy. Na kuna mapando mengi ambayo hupandwa katika maisha yetu. Ukirudi hapo nyuma katika kitabu cha Matthew 13 verse 24 and verse 25, Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye katika shamba lake alipanda mbegu nzuri. But when men slept, the enemy came and sowed evil seeds. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba mapando mabaya yanapandwa wakati wanadamu wanalala. Na ningependa kutahadharisha ya kwamba when you are sleeping, na hii sio usingizi ile ya kulala kwa kitanda, it is spiritual slumber. When you are not awake in the spirit, watch over your life, to watch over your family, to watch over your business. Unapatia adui nafasi ya kupanda mapando mabaya. Wacha niseme hivi kwa sababu kuna watu wengi wameuliza juu ya ndoto, na ni quote mtu mmoja ambaye usiku tu Mungu akamuonyesha ndoto na akaona biashara yake inawaka moto, nyumba yake ya biashara inawaka moto, inachomeka, akawa anaghadhabika, anaona hawezi zima huu moto. Na katika ile ndoto aliamka kama ametokwa na kijasho, na wakati alipoamka alifurahi akasema, ah, nashukuru tu ilikuwa ni ndoto. Na akaamka asubuhi akaenda kwa biashara yake na akaona it is business as usual. Lakini baada ya muda kidogo akanotice ya kwamba milango yake, biashara zake zimeanza kuwa na challenges, and within a few months biashara yake yote ikabomoka. Hii ni kumaanisha kupitia ndoto, Biblia inasema ya kwamba Mungu hutumia ndoto, anazungumzia watu wakati wako katika usingizi mzito, ili awaokoe na upanga na waokoe wasije wakaanguka katika shimo. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba adui, kama mwimbaji alivyoimba ya kwamba anatafuta kupanda magugu katika moyoni mwako. Nani aliimba huo wimbo?
Sijapata kumjua ni nani.
Ah.
Hapo sija.
Usilale, adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu moyoni mwako.
Oh, Yusto Onesmo.
Yusto Onesmo. Yeah, alisema ya kwamba adui anatafuta nafasi ya kupanda magugu katika moyo wako. Kwa hivyo mtazamaji, unaponitazama asubuhi ya leo, I believe in the power of prayer because me as a believer, I know that God has given me the authority, the power to bind and the power to loose. What am I supposed to bind? All the evil things the enemy is planning against my life.
Yes.
What am I supposed to lose? I am supposed to release over my life the blessings of God. The Bible says that God has given us everything we need for life and for godliness. Already God has given to you, but it is in the spirit realm. You have to release it to be manifested in the physical. Kama ni hiyo gari, kama ni hiyo nyumba, kama ni hiyo ndoa, isiwe tu katika ulimwengu wa rohoni.
Hata uponyaji kama yeye Ann.
Hata uponyaji, unaachilia uponyaji wako. Lakini pia tuko na opportunity ya kubind magonjwa hata kabla hajakuwa manifested.
Ndio.
Nimeombea watu wengi ambao wananiambia niliota ndoto nikiwa na huu ugonjwa, nilipoamka asubuhi nikaanza kujikuna, na baadaye kile niliona katika ndoto kikawa manifested katika maisha yangu. Kwa hivyo ni kumaanisha already the enemy Alikuwa anajaribu kupanda ule ugonjwa katika maisha yake. Kama angekuwa awake in the spirit, aseme, "I bind this, I resist this." The Bible says, "Resist the devil and you free from you."
Amen.
And that is why hata tunapoangazia mambo haya ya caravan and call, tunafanya hivi kwa sababu we know as believers, before anything happens in the physical, it begins in the spirit realm. So whatever the enemy is planning against Kenya in the spirit realm, we can destroy, we can uproot before it is manifested in the physical realm. Hata kama ni mapando, unajua hiyo context ya Matthew 15:13, Yesu alikuwa anaongea juu ya religious leaders, na kama alikuwa anaonyesha ya kwamba kuna viongozi wanaweza kuwa wamepandwa hata katika kanisa na sio Mungu amewapanda. Kwa hivyo tunaweza kuomba wakati hata katika nchi yetu viongozi wale ambao sio Mungu amewapanda, kuanzia MCA, kuanzia member, kuelekea member of parliament, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, kwenda kwa presidency. Tunaweza kusimama kama Wakenya tuseme wale ambao sio Mungu amewapanda tunawang'oa na mizizi yao. Na sio kumaanisha kwamba wao sio watu wa maana. Watakuwa wa maana, watafanya biashara, watafanya ukulima, watafanya kazi katika kukuza taifa letu katika maeneo mengine. But remember, elections is a gate. Na hii gate adui anaweza kutumia kuingiza kile ambacho hakijatokana na Mungu. We must be watchmen over our lives, we must be watchmen of our families, we must watch over our nation, ya kwamba hakuna kitu adui atakachoingiza ambacho wakati kitakachokuwa manifested kitakuwa shida kubwa kwetu. So I want to pray with you that God is going to help you to watch over your life, watch over your family, and also all of us to watch over our nation. Na siku ya leo nataka nikutangazie kila pando ambalo adui amepanda katika maisha yako. Nasimama na neno la Matthew 15:13, kila pando, wewe Ann, huo uvimbe sio Baba ameupanda, ninaung'oa na mizizi in the mighty name of Jesus. Ninauamuru ukauke sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nanenea watazamaji wangu wote ya kwamba kila mapando katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo ambayo sio Baba ameyapanda, ninayang'oa. Kila uharibifu wa maisha yao, maisha yao ya kiafya, maisha yao ya kifedha, maisha yao ya kindoa, maisha yao ya kazi za mikono yao, kila pando la adui naling'oa na kuliharibu asubuhi ya leo. And I release your deliverance in the mighty name of Jesus. As you believe God together with me, receive the touch of God, receive the presence of God in your life. May God deliver you from every oppression of the enemy. I rebuke the dirty hand of the enemy over your life in the name of Jesus. The Bible says God sent his word and he delivered his people. I send a word of deliverance. I send a word of freedom in the mighty name of Jesus. Even to our nation, I police the heavens in the mighty name of Jesus. And whatever is not of the Father, I uproot it, I oppose it, I bring it down in the name of Jesus. Receive your miracle. Receive the grace of prayer. May God revive your prayer life. May you watch over your life, watch over your family, watch over our nation. In the name of Jesus, receive the grace of prayer. Father, we worship you and we praise you. We give you glory and honor because of what you are just about to do in this nation. We say glory and honor be unto your holy name, even as you give us peace to the glory and honor of your name. We worship you and we praise you this morning. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Amen.